Kuna story nilisikiaga kwamba Oscar Nyerere alimaliza shule lakini alikuwa hajui kusoma wala kuandika.
Ah?
Amekuwa kujulia mtaani. Ni kweli. Tunamaliza shule. Hongera kwa kumaliza shule, ila amemaliza hajui.
Alikuwa hajui chochote.
Yaani umemaliza darasa saba hujui kusoma wala kuandika. Alafu unafika huku uraiani, umeshafahamu, unakutana tu na mtu serious.
Ni kweli kwa hiyo? No way.
Yaani sio kama hapa sijui kusoma wala kuandika.
Ah. Hii.
Ila ulimaliza shule.
Yaani kuandika baadhi vitu kwa sababu kutokana na ile sanaa, yaani mimi muda mwingi nilikuwa napotezea katika, umeshafahamu.
Sanaa.
Kwa hiyo nilipokuja sasa kupata mtu ambaye ananipiga hivi darasa kama trend hivi na hivi, ndio aje kusaidia bwana kujua kusoma, kuandika na vitu vingine vingi. Umeona maana hapo nilikuja naye mtaani.
Umejulia mtaani. Ishatokea sasa watu wakatumia hiyo kama kwa sababu ulichelewa kujua kusoma na kuandika. Watu sasa huyu wakupige sasa katika dili zile.
Of course kwa sababu kipindi kile ilikuwa bado, yani hata mambo zile za deal ilikuwa bado. Ushamaliza ile la saba sijui na nini ilikuwa bado, lakini of course ni hivyo. Yeah.
Sasa hivi lakini tunasoma tunaandika pia.
Vizuri, kupitiliza vizuri vitu vizuri.
Na lugha zinapanda.
Kiasi chake, lakini lazima tudumishe Kiswahili. Sasa mimi nimevaa ile kofia ya baba wa taifa.
Kofia baba ya taifa.
Na baba wa taifa aliamini zaidi katika Kiswahili.
Unajua pia Oscar umeweza kujishape ile presence ya baba ya taifa.
Yeah.
Kitu ambacho inatofautisha labda tu urefu, wewe umemzidi urefu. Ila presence, usana presence lokola yeye.
Yeah.
Una muonekano kama yeye. Naona mpaka mama kuweka hizo mandevu hizi. Kidogo hapo kama hapo video ambayo jinsi inatuonyesha, yani utafikiri ni yeye na zile
Sema akikiacha kile
Lakini unajua ni
suit. Ulifanyaje kuweza kutengeneza muonekano kama yeye?
kuvaa uhusika wa baba wa taifa, nakumbuka kama sijakosea, kuvaa uhusika kama baba wa taifa nilishauriwa na bwana mmoja ambaye yeye kipindi kile ilikuwa yale maazimisho ya mwalimu yale na nini Nyerere Day. Sasa wakati mimi naongea kama mwalimu, yule bwana simkumbuki nani, lakini nitamkumbuka kidogo. Umeshafahamu? Ananiambia, kwa muonekano wako natamani wewe unavaa kama, uangalie vizuri mwalimu, vaa yake, urefu wake na nini. Umeona? Yaani unajua nitamzungumzia kidogo kakaangu Steve. Nitamzungumzia kidogo. Mimi
Steve Nyerere.
nikiwa Sabasaba, yale maonyesho ya Sabasaba, nilikutana na Steve nikamwambia, brother, mimi nakufuatilia sana, napenda unachokifanya. Umeshafahamu? Yeye alikuwa kwenye banda moja hivi. Kwa hiyo tukawa marafiki. Na nashukuru ni marafiki mpaka saizi. Nisema tukawa marafiki, maana sio marafiki, ni marafiki mpaka saizi na anamheshimu. Aliniita kwenye banda. Kipindi kile kuna bendi ilikuwa inaitwa Wana Tamtam African Revolution. Yeye akapata nafasi ya kupanda.
Kina Mwijuma.
Alipata nafasi ya kupanda. Akaigiza igiza pale, baadaye akanitambulisha mimi. Mimi nilipoingia nikapiga sauti ya mwalimu na mimi. Umeona sana, yeye atapiga kidogo sauti ya mwalimu, ni mdogo wangu. Mimi nikapiga sauti ya mwalimu. Watu wakapenda. Nikijitahidi, kuna mtu mmoja akaniambia, bwana una kipaji. Akaniambia, sasa mimi nakushauri, unajua una mwili kama wa mwalimu hivi. Mimi ningekuwa ndo wewe. Ananiambia, yaani mimi ndio ningekuwa ndo wewe. Alikuwa anaongea kama siasa. Ningeshona zile nguo kama za mwalimu, natafuta hata nani kidogo, naweka kama ni unga. Na kuna namna unamwangalia mwalimu, una mshepu na nini.
Unafuga nywele,
Nikaona oh.
ukajikondesha kidogo.
Yani akawa ananiambia ule nani uvaaji wake. Nikasema oh. Nikawa nikajaribu kwenye harusi ya jamaa mmoja alikuwa anaoa. Alikuwa anaoa jamaa mmoja. Sasa mimi nikaenda kwenye harusi yake, ilifanyika ukumbi wa Sabasaba. Umeona? Tena mimi sikualikwa kwenye harusi, nilizamia tu. Nilizamia nikamkuta MC, nakumbuka MC niliyomkutaga, jina yake alikuwa anaitwa MC Mnende, nakumbuka. Nikamwambia bwana, mimi yule mzee hakuwa na iana. Umeona? Akamwambia sawa, mimi nitakupa nafasi. Basi. Kwa nikamwambia unatakiwa ukajiandae, nikamwambia nikaenda nikavaa kama mwalimu na nini, akaniita.
Tandika.
Nikapiga.
Piga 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 tena kipindi kile nakumbuka nilikuwa napayuka, mwalimu nilikuwa sijamjulia vizuri. Nilikuwa namjulia lakini sijamjulia. Napayuka lakini watu wanafurahi. Yaani kuna watu walikuwa wanakuja kunitunza kwa sababu ule muonekano, sio kwa sababu ile sauti. Umeshafahamu vizuri, wanakuja kunitunza na nini na nini. Ah, nikaona kumbe hiki kitu kizuri. Na kwenda nacho na kwenda nacho na kwenda nacho na kwenda nacho. Lakini wakati huo nikawa namfuatilia sana, nafanya sana mazoezi ya mwalimu. Kwa mtu aliyokuja kunifanya mpaka leo hii nimekuja kupata heshima kwenye nchi hii, kupanda kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa. Mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa Mwigulu Nchemba,
Okay.
Waziri ya fedha.
waziri wa fedha. Hili nalisema bila kumung'unya maneno. Na yule mpaka sasa hivi kwenye kipaji changu yeye ndo mlezi wangu.
The Bantu, The Bantu.